Habari za asubuhi.
Good morning.
Habari ya asubuhi.
Good morning. It's my joy to come back again
Ni furaha yangu kuja tena kwenu
under the blessing of our God.
chini ya mibaraka ya Mungu wetu.
I am sure everyone has been blessed since morning.
Nina hakika kila mmoja wetu amebarikiwa tangu asubuhi.
I am being told that great things have happened here in the morning.
Nimeambiwa mambo makubwa yametokea hapa tangu asubuhi.
Great messages of nurture and nourishment have been experienced.
Jumbe za pekee za kutustawisha zimetolewa mahali hapa.
I want to praise the Lord for his blessing upon all of us.
Ninamshukuru sana Mungu kwa mibaraka yake juu yetu.
Yesterday we had great time.
Jana tulikuwa na muda mzuri sana.
Great time.
Tulikuwa na muda mzuri sana.
We had heavy visitations
Tulikuwa na ugeni mkubwa.
by leaders
Viongozi wangu
from many walks of life.
kutoka katika sehemu mbalimbali za kazi,
We had visitors from the government of the Republic of Tanzania.
tumekuwa na ugeni wa viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Tanzania.
We also had an unexpected visitor from the government of Uganda.
Tulikuwa pia na ugeni ambao hatukutarajia kutoka katika serikali ya Uganda,
And all of them, or both of them, released themselves to us and they blessed us mightily.
na wote walimwaga mioyo yao kwetu na walitubariki sana.
One of them, and of course that was the regional commissioner
Mmoja wao kwa kweli ni mkuu wa mkoa,
of the Singida region,
mkuu wa mkoa huu wa Singida,
opened officially this meeting.
ambaye alifungua mkutano huu rasmi.
There is something about opening meetings.
Kulikuwa kuna jambo la pekee kwa habari ya hii kufungua mikutano.
I might mention a few ideas as we move along
Nitataja mawazo kadhaa kadiri tunavyoendelea
about the tradition of opening meetings.
juu ya hii utamaduni wa kufungua mikutano.
We are blessed, as we noticed since yesterday,
Tumebarikiwa kama tulivyoona tangu jana
to have high-profile guests for this meeting from the General Conference,
kuwa na viongozi na kiongozi wetu kutoka General Conference,
the top leadership of women ministries in the World Church is here.
kiongozi wa juu sana wa huduma za wanawake duniani,
And of course, you are going to see her one of these hours today.
na tunaendelea kuwa naye leo.
We have high-profile offices from the continent of Africa.
Tuna viongozi wa ADRA kutoka katika bara hili la Afrika.
I don't know whether Pastor, the regional director for Adventist World Radio, is still around,
Kiongozi wa AWR anatarajia kufika kesho.
but he was here, or he is arriving tomorrow sometime before tomorrow.
Atafika kesho, muda fulani atakuwa amewasili.
We have leaders from ADRA Africa,
Tuna viongozi wa ADRA Africa,
the Chief Executive Director of Africa AIDS International for Africa, present in our midst.
kiongozi wa juu mratibu wa AIDS HIV Africa.
We have many leaders who have come from the regional office of our division in Nairobi present in this meeting.
Tuna viongozi wetu kutoka katika makao makuu ya ECD kutoka Nairobi ambao wako kwenye mikutano huu.
Several leaders or union leaders from the unions in ECD.
Viongozi wa unioni mbalimbali katika Afrika Mashariki na Kati,
And we have the leadership of women ministries from across the unions in ECD.
na tunao viongozi wa huduma ya wanawake katika maeneo yote ya Afrika Mashariki na Kati.
We also had leaders, and we still have leaders of other denominations
Tulikuwa nao na bado tunao viongozi wa madhehebu mbalimbali
who also found great joy to come and join us in this wonderful, great Women's Congress.
ambao waliona vema kutumia muda wao kuja katika kutano hili kubwa.
I want to voice out special tribute
Nataka kutoa salamu maalum hizi
to all our women leaders really in this division
kwa viongozi wetu wote katika division hii
who have sat together in their various unions to coordinate with the leadership of the East Central Africa Division
ambao waliketi katika division zao mbalimbali, union zao, wakiunganisha nguvu na zile za division
to make this meeting possible.
kufanya huu mkutano uweze kutokea.
All our women leaders from our unions,
Wote viongozi hawa kutoka union zote
plus our women leadership in the division,
pamoja na kiongozi wetu wa division wa huduma za wanawake,
I want to pay special tribute to you.
ninataka kuwapatia salamu na
I think this is one of the largest, maybe the women leaders in our unions, conferences and the fields who are here, if you would do me a favor by rising up for people to see you one more time.
mibaraka. Nadhani hili ndilo kutano kubwa zaidi ambalo limewahi kutokea na ambalo ningependa msimame ili muweze kuonekana tena.
Please rise up wherever you are.
Viongozi tafadhali simameni ili muweze kuonekana.
I'm talking about the women ministries leaders.
Viongozi wa idara ya wanawake katika
Yes, I can see many of you. Of course, the assembly is so big, it's very difficult to see everyone.
ninawaona baadhi yenu. Kwa kweli kutano hili ni kubwa, si rahisi kuwaona wote.
I want to say, may the Lord really bless you.
Bwana awabariki sana.
Beginning with you, Dr. Maloba,
Na Dr. Maroba,
for leading out in this wonderful organization of this meeting.
asante kwa kuongoza kutano hili kubwa.
What is the purpose
Kuna malengo gani?
of this Congress?
Kuna madhumuni gani katika kutano huu?
What is the purpose of this wonderful Congress?
Kuna malengo gani katika mkutano huu?
In a very simple manner,
Kwa namna rahisi sana, kwa lugha rahisi,
very simple language, this Congress is about the agenda of God in mission.
hili ni kutano lenye agenda ya utume, wanawake katika utume.
And this is why you can see all these catching statements that have been posted here in front for all of us to read.
Ndio maana unaweza ukaona maneno haya yaliyoko hapa ambayo yapo ili sisi wote tuweze kuyasoma kwa wepesi.
Beginning with the great theme of I will go.
Ukianza na lile neno kuu la nitakwenda,
And women have described where they want to go.
na wanawake wamesema wanataka waende wapi?
Wamesema, I will go reach my world.
Nitakwenda kufikia ulimwengu wangu.
They are trying to unpack the statement, I will go.
Wamejaribu kuainisha maana ya kile nitakwenda.
That's the voice of our women in this division.
Hiyo ni sauti ya wanawake katika division yetu.
And then they did not stop there.
Alafu hawakuishia pale,
They have clearly said they want to be found in mission,
wamesema pia wanataka waonekane katika kujitambua katika utume,
discovering our potential.
kutambua uwezo wao.
They know that they have something in them which they have not yet released.
Wanajua kuna kitu ndani yao ambacho bado hawajakitoa.
Remember, there is a parable Jesus gave in the Bible,
Kumbuka kuna ile hadithi ambayo Yesu alitoa katika Biblia
and it is written with the title, Hidden Treasure.
na inaitwa hazina iliyositirika.
Hidden Treasure.
Hazina iliyositirika.
Hidden Potential.
Sasa kuna hazina ambayo imesitirika.
Women are telling us that they have discovered that there is something they have not yet known about, which is hidden in them.
Wanawake ni wanatuambia kwamba kuna kitu kiko ndani yao ambacho bado kimehifadhika.
And all of us have been asked to come here to discuss this, that which has been hidden,
Na sote tumeitwa hapa kuja kujadili juu ya jambo hili ya kile kilichofichika ndani yao
which God now wants to tap.
ambacho sasa Mungu anataka kukitumia.
Because you cannot hide a treasure forever.
Maana huwezi ukaficha hazina milele.
There are times when you have to discover and release that which God has hidden in you and you don't even know about it.
Kuna wakati ni lazima itolewe ndani yako ili iweze kufanya kazi kile ambacho Mungu ameweka.
Let me tell you something, leaders who are here and all the attendees.
Hebu viongozi niwaambie jambo fulani, viongozi mlioko hapa.
You do not want to hide something that God has invested in you forever.
Usifiche kile Mungu alichoweka ndani yako milele.
It might turn out to be poison inside your system.
Kinaweza kikabadilika kikawa sumu ndani yako.
When God hides something in you,
Kama Mungu ameweka kitu ndani yako,
you will do well to discover it before it is too late.
ni vizuri kukigundua kabla hujachelewa.
I read a story one time, Pastor,
Sikuwa nimeelewa siku moja
about this woman.
juu ya huyu mwanamke.
And this woman,
Na huyu mwanamke
they say she was very, very, very fat.
wanasema alikuwa ni mnene mnene sana.
And I'm not saying there's anything wrong being fat.
Na mimi sisemi kuna ubaya wote kuwa mnene.
So don't feel bad if you might end up being a fat person.
Kwa hiyo usisikie vibaya kama wewe ni mnene.
Some of us are trying to check whether there is anything we can do to gain a little more weight.
Baadhi yetu tunajitahidi kupambana kuona kama tunaweza kuongezeka kidogo.
You know, when you are heavy,
Unajua ukiwa mzito
you will not be shaken by wind like what we are experiencing here.
huwezi kubebwa na kaupepo haka.
Because there's nothing this wind can do to you.
Upepo huu hauwezi kufanya lolote.
But if you are a featherweight,
Lakini kama wewe ni kama unyayo, nyoya, na kama mtu unayemwangalia,
like someone you are looking at, you have to struggle to remain standing
unapaswa unakazana kusimama
when the wind like this one is blowing.
wakati upepo kama huu unapopiga.
But now this woman was very big.
Sasa huyu mwanamke alikuwa mkubwa, alikuwa mkubwa sana.
Very, very big. Now, I don't know what happened to her system.
Na sijui nini kinachotokea katika mfumo yetu.
She wasn't married, but somehow she became pregnant.
Alikuwa bado hajaolewa kwa namna fulani. Bahati hivi akawa na mjauzito.
She became pregnant.
Akapata ujauzito.
And she did not know it because she was too big to detect new things that have entered into her system.
Na alikuwa hajui. Maana alikuwa mkubwa sana kugundua kitu fulani ambacho kimeanza tumboni mwake.
She did not know that she has become pregnant.
Alikuwa hajui kama amekuwa na mimba.
And I don't know again what happened.
Na sijui tena nini kilitokea.
She stayed pregnant for 3 years
Akakaa kwa mna mimba miaka 3 bila kuzaa.
without giving birth. You see, when you are fat, too fat,
Unajua ukiwa mnene sana,
some chemicals in the system
baadhi ya vichocheo katika mwili
can play among themselves,
vinaweza vikacheza ndani yake,
producing things that were not original in your system.
vikateza kitu ambacho si cha msingi kilikuwa ndani yake.
Three years pregnancy.
Miaka 3 mimba.
And so she started feeling funny
Sasa alikuwa anajisikia vibaya katika mfumo wake.
in the system. And she went out for medical checkup.
Akaenda kwa daktari,
She went and she was checked.
akatazamwa,
And the doctors discovered that she was pregnant.
na madaktari wakagundua kwamba ni mjamzito.
They said, "Mama, did you know that you are pregnant?"
Hakujua. Hukujua kwamba una ujauzito?
She said, "I didn't know."
Akasema sikujua.
And let me tell you, it's a big danger,
Na nataka nikwambie kuna hatari kubwa
especially if you are pregnant with the treasures of heaven and you don't know it.
kama una ujauzito, una mimba ya hazina ya mbinguni,
Never, never be pregnant with the seed of heaven and you don't know it.
uwe na mimba ya mbinguni alafu hujui.
So she was now very sick.
Sasa alikuwa mgonjwa sana,
The legs could not hold her.
miguu ilikuwa hawezi kupiga magoti.
The doctors looked at her closely.
Daktari wakamwangalia vizuri, wakamwambia mama, wakamwambia una mjauzito, una mimba.
They said, "Mama, you are pregnant. You are pregnant. Pastor, we came here to tell someone that he or she is pregnant.
Unajua Tumekuja kumwambia mtu fulani hapa kwamba wewe una ujauzito.
Can women say hallelujah?
Wanaume semeni haleluya.
Can women say hallelujah?
Wanawake semeni haleluya.
When you are pregnant with something that God planted inside of you
Ukiwa na mimba ambacho Mungu amekiweka ndani yako na wewe hujui, uko katika shida.
and you don't know it, you are in trouble. You are in trouble.
Una shida.
You might begin getting sick.
Unaweza ukaanza kuugua.
You might get sick.
Unaweza kuugua.
And when you go to the medical doctors, they may not know even exactly what this pregnancy is about.
Na sasa unapokwenda kwa daktari, wanaweza hata wasijue huu ujauzito ni wa nini.
So they said, Mama,
Wakamwambia mama,
sorry you are pregnant.
oh, tunasikitika kwamba kukwambia wewe ni mjamzito.
Looks like you've been pregnant for 3 good years.
Inaonekana kama umekuwa mjamzito kwa miaka 3.
Were you not feeling it?
Ulikuwa husikii?
Were you not feeling something?
Ulikuwa hujisikii hilo?
She said, I wasn't.
Sasa hapana, alikuwa sisikii.
And you know why she couldn't feel it?
Unajua kwa nini alikuwa hasikii?
She was too fat.
Alikuwa mnene sana.
She was too fat.
Alikuwa mnene sana.
And there was so much fat inside the system.
Kulikuwa kuna mafuta mengi ndani ya mfumo.
You know, you can be having too much, too much fat in your spiritual system.
Unajua unaweza kukawa na mafuta mengi katika mfumo wako.
In your spiritual system.
Mfumo wako maalum
Chasing things of this life.
na katika maisha yako,
So that you do not realize that there is a treasure that God has put in you. It has been there for a long time.
mpaka inafikia mahali hugundui ya kwamba Mungu ameweka hazina ndani yako.
Unused. Pastor, don't keep something you are not using.
Usiweke kitu ambacho hukitumii.
If you keep a blessing and you are not using it, it will turn toxic.
Ukiweka mibaraka ambayo huitumii, itakuwa sumu.
It will be poisonous.
Itakuwa sumu kwako na itakuua hivyo siku moja.
And it will kill you someday. That's why women are saying, we have come to Ititi to discover our potential.
Hivyo ndio maana siku hii tumekuja hapa Ititi kung'amua nguvu iliyoko ndani yetu.
Women say something, shout something here.
Mnaweza mkapiga kelele.
Shout something there, women.
Piga kelele jambo fulani hapo.
You have to discover your potential
Lazima ugundue nguvu iliyo ndani yako
so that you can start using it before it turns toxic and poisonous.
ili uanze kuitumia kabla haijageuka kuwa sumu na kukudhuru.
So this woman
Yule mwanamke
had to go through surgery.
alipaswa sasa aende kwa upasuaji.
She had to go through surgery.
Ilikuwa sasa lazima aende kwa upasuaji.
And it was a long, long surgery.
Na sasa ilikuwa ni upasuaji mrefu sana.
Because this is a complication.
Maana hii sasa imeleta changamoto mwilini.
3-year pregnancy
Mimba ya miaka 3 sio ya kawaida.
It's not normal. Normal pregnancies take only 9 months.
Za kawaida ni miezi 9.
10 months are too many.
Miezi 10 ni mingi sana.
11, too many.
11 ni mingi sana.
What about 3 years?
Mwaka je ni mingi sana.
Too much. So when they did surgery on her,
Sasa walipofanya upasuaji kwake,
they found the baby
wakaona mtoto
who had been fully formed,
ambaye tayari ametengenezeka kamili,
but had been there for too long.
lakini amekaa sana, amekaa mno,
The baby had become a stone.
na sasa amekuwa jiwe.
Huh? Huh?
Ha?
How many of you are happy to give birth to stones?
Ni nani wangao ungependa kuzaa jiwe?
The baby had become a hard bone.
Amekuwa sasa kitu kigumu.
And they removed that bone with eyes, with ears, and with all the parts of a human body.
Sasa wakatoa ile na macho na sikio yake na vyote vile vile vya mwili wa mwanadamu.
The problem is, it had been there for too long, unused,
Tatizo ni amekuwa pale kwa muda mrefu na hakutumika.
unused.
Hakutumika.
First it had become a stone.
Amekuwa jiwe.
Be careful
Uwe tahadhari
that your blessing does not become a stone
mibaraka yako isiwe ikawa jiwe ndani yako,
inside you. It will kill you, and the baby itself will die.
itakuua na mtoto mwenyewe atakufa.
Is someone hearing what I'm saying?
Kuna mtu amenisikia hapa?
Do I have someone here who is listening?
Kuna mtu amesikia kule?
Do I have someone who is listening here?
Kuna mtu ambaye anapiga kelele za kusikia?
God bless you, God bless you, God bless you.
Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Don't let your baby Become a stone inside.
Usiache mtoto wako akawa jiwe ndani yako.
God says there is a hidden treasure inside of you.
Mungu anasema iko hazina iliyostirika ndani yako.
I am not the one who gave you this challenging title here.
Sio mimi niliyowapatia hili neno ambalo lina changamoto hapa.
You formed it yourselves.
Mlilitengeneza nyinyi wenyewe.
Because there's something telling you that there is something hidden inside of you.
Kwa sababu kuna kitu kinakuambia kuna kitu fulani kimefichika ndani yako.
God put it there so that it can be used for His glory and for the expansion of His kingdom.
Mungu amekiweka ndani yako ili kitumike kwa utukufu wake na kukuza ufalme wake.
Women, you have it.
Mwanamke, unacho hicho?
You have it.
Unacho?
Even though you may think you don't have it, I came to tell you, you have it.
Hata kama unadhani huna, nimekuja kuambia unacho.
You have it.
Unacho.
You have it.
Unacho.
And if Ititi
Na hapa Ititi
has become the center and the place
pamekuwa mahali kituo,
where all of us will discover our treasure,
mahali wote tutakapogundua hazina.
I praise the Lord for it.
Ninamsifu Mungu kwa ajili hiyo.
You are all pregnant. All of you are pregnant, including men who are here.
Wote mna mimba, wote mna mimba. Hata wanaume walioko hapa wote wana mimba
All of us are pregnant with God's blessing.
za mibaraka ya Mungu.
So they removed the stony baby
Sasa wakatoa yule mtoto jiwe
that was in the stomach of this poor woman
ambaye alikuwa kwa hili tumbo la huyu mama, ambaye alikuwa mjamzito lakini hakujua.
who was pregnant but did not know. But did not know.
Lakajua.
So they removed it.
Wakatoa.
As we are talking here, that baby is in a museum
Kama tunavyoongea sasa, yule mtoto yuko katika mahali pa kumbukumbu katika nchi fulani, katika nchi fulani.
in some country. In some country. In a museum.
Yuko mahali kwenye jumba la kumbukumbu.
That which was a blessing
Alikuwa amekusudiwa kuwa mbaraka,
became material for museum.
lakini sasa amekuwa ni kitu cha kuweka kama nyumba ya makumbusho.
I have great fear in myself that my blessing does not turn out to become a museum material.
Ninaogopa hapa mwenyewe kwamba mibaraka niliyopewa isije ikabaki kuwa kitu cha kuweka katika makavazi.
Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu.
Praise God.
I want us to join our hearts together
Nataka tuunganishe mioyo yetu pamoja na kuomba kwamba Mungu nisaidie
and pray that God help me to discover my potential
kugundua kile kilicho ndani yangu
so that I can start using it
ili nianze kukitumia
and even maximizing it.
na hata kukitumia kwa ubora zaidi, kukitumia kwa uwezo wa juu zaidi,
Maximizing it. Because this blessing
kile ambacho kimekusudiwa kwa mbaraka
that God has invested in you
ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako
is not earthly material.
si jambo la kupotea la hapa duniani.
Let me tell you something, women.
Nataka nikwambie jambo fulani.
Women of the church.
Wanawake katika kanisa,
You are more powerful than you ever thought.
ninyi mna uwezo mkubwa kuliko mnavyofikiria.
You alone without men can finish this work.
Ninyi peke yenu bila wanaume mnaweza mkamaliza kazi.
You can finish this work.
Mnaweza mkamaliza kazi.
What kind of women I have here today?
Hivi ninyi ni wanawake wa namna gani?
What kind of women I have here today?
Ni wanawake gani nilio nao hapa?
I am talking about you and you are just quiet.
Ninaongea alafu nyinyi hamtoi sauti kwa kelele.
I mean, I'm sorry. I'm sorry. And don't take me bad. I don't mean bad for anyone here. But that is what happens when the pregnancy has stayed there for too long.
Siwakusudii baya lolote. Hiyo ndio inayotokea kama mimba imekaa muda mrefu sana.
It becomes sickness.
Inakuwa ugonjwa.
You want to shout, but you can't shout.
Unataka kupiga kelele lakini unashindwa.
I'm attacking you now.
Ninawashambulia
But I'm attacking you for a good reason.
Lakini kwa sababu iliyo nzuri.
Because I know what you can do.
Kwa sababu najua kile mnachoweza kufanya.
I know some of you have been trying to do a little bit here, a little bit there.
Na wengine mmejaribu na kufanya hivi na vile, najua mmejaribu.
But we came to Ititi
Lakini tumekuja Ititi
to be taught something different.
kufundishwa kitu kingine tofauti,
That it is dangerous
kwamba ni hatari
to To keep the pregnancy of God for too long.
Kutunza mimba kwa muda mrefu sana.
Time has come.
Muda umefika.
Time has come for us to wake up now and every one of us to ask one question.
Muda umefika kuamka sasa. Na moja ajiulize swali moja.
Father God in heaven, tell me, what does my potential look like?
Baba wa mbinguni, niambie ni nini hazina iliyostirika ndani yangu?
Some of you think that you are just village women.
Wengine mnafikiri kwamba ni wanawake tu wa vijijini,
But let me tell you, your face reflects different.
lakini nataka kuambia imani yenu ni tofauti.
You are international.
Ninyi ni wa kimataifa.
No local women
Hakuna mwanamke wa kawaida kawaida
can come up with a congress like this one.
anayeweza akaja katika kutano kama hili.
This is big.
Hii ni kubwa hii.
This is a big vision. This is a big vision.
Hii ni njozi kubwa.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Big vision can only come from big women
Njozi kubwa inaweza kuja tu na wanawake wenye njozi, wenye kitu kikubwa.
who have big brain and big heart for God.
Mna ubongo mkubwa na moyo mkubwa.
Big heart for God.
Moyo mkubwa kwa ajili ya Bwana.
You have already betrayed yourself by this kind of congress.
Mlishajisaliti tayari kwa kuwa na kongamano kubwa la namna hii.
If you want to keep doing smaller things,
Kama mnataka kuendelea kufanya vitu vidogo vidogo, kaa kwenye kijiji chako.
stay in your village. Don't come to Ititi.
Usije hapa Ititi.
Ititi is for big dreams.
Ni kwa watu ambao wana njozi kubwa.
Bwana asifiwe sana kanisa.
Praise God Church.
Don't come here if you don't mean big for God.
Usije hapa kama huna jambo kubwa kwa ajili ya Bwana.
Yes, Mommy, thank you very much.
Asante sana mama.
I wish I can have two of you like you
Natamani ningekuwa na wawili kama wewe
who don't even wait for me to finish the sentence.
ambao hata hawasubiri nimalize.
You shout before I finish.
Unapaza sauti kabla sijamaliza.
Because God is agitating you.
Kwa sababu Mungu yuko ndani yako.
I told you, if you allow your baby
Nilikwambia ukiruhusu ile mimba
to stay too long in the womb,
kukaa muda mrefu katika tumbo,
it will become toxic.
itakuwa sumu,
It will die inside.
itakufa ndani yako na itaishia kukuua wewe mwenyewe.
And it may end up killing you as well. God's vision
Njozi ya Mungu, njozi ya Mungu
must be put into use.
lazima iwekwe katika vitendo.
We are delaying mission
Tumecheleza utume
by arresting our potential
kwa kuhifadhi uwezo tulio nao
and leaving it inactive for too long.
na kuishi bila kufanya kazi kwa muda mrefu.
And let me tell you, each one of us here knows this.
Na hebu nikwambie, kila mmoja wetu siku zile,
If you open a bank account,
kama ukifungua account yako katika benki,
simple, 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 simple explanation.
ya maelezo ya kawaida kabisa,
If you open a bank account
ukifungua account ya benki
and you don't use it for a little too long,
na ukiacha kwa muda fulani huitumii, unajua kinachotokea?
do you know what happens? Do you know what the bankers will tell you?
Unajua bankers wanafanya nini?
When you go there to try to draw some money,
Ukifika pale unataka kutoa fedha fulani, wanakuambia haya, samahani,
they will tell you, sorry, your account became dormant.
akaunti yako ilikwisha via ikafungwa.
How many people here have ever opened an account in a bank?
Wangapi ambao wamewahi kuweka akaunti katika benki zao?
Oh, many, quite many of you women.
Ni wengi, ni wengi sana, ni wengi sana.
That's why I told you you are international women.
Ndio maana nimewaambia nyinyi ni watu wa kimataifa.
Yeah, you are all international here.
Ninyi ni wa kimataifa tu hapa.
So you even know how to open a bank account.
Kumbe mnajua hata kufungua akaunti za benki.
Let me tell you something.
Hebu niwaambie jambo hapa.
You take a little too long without depositing some money, or at least withdrawing.
Hebu chukua muda mrefu kidogo bila kuweka fedha kwenye akaunti yako au kutoa fedha.
That bank will become inactive.
Ile banki, ile akaunti yako itakuwa imefungwa.
It will become dormant.
Itakuwa haifanyi kazi tena.
The money is still there.
Fedha iko pale.
The money is still there.
Fedha iko pale.
But you cannot withdraw it, even though it rings your name.
Lakini huwezi kuitoa. Japo iko katika jina lako.
It became dormant.
Imekufa, imevia.
Simple, simple, simple story.
Ni kisa rahisi kabisa.
Simple lesson.
Ni somo rahisi sana.
If you don't draw, if you don't draw,
Kama hukui,
It will die.
Lazima ife.
It will die, mommy.
Lazima ife mama.
And why should you let it die
Lakini sasa kwa nini uiache ife
when it is God himself?
wakati ni Mungu mwenyewe?
Not Pastor Luguri, not Pastor Luguri, not Madam Dr.
Sio mchungaji Luguri,
Maloba, not Dr.
sio Dr. Maloba, sio Dr.
Mitekaro.
Mitekaro,
It is God himself
ni Mungu mwenyewe
who created you in his own image
aliyekuumba kwa mfano wake
and who calculated it well
na ambaye alipiga mahesabu vizuri,
and refused to create you a man,
akaacha kukuumba kuwa mwanaume,
created you a woman.
akakuumba kuwa mwanamke,
Very powerful piece of human being.
kiumbe cha pekee kwa ajili ya Mungu, mwanamke
Women with straightforward hearts and brains
na moyo ambao umeelekea mbele na uwezo wa kufikiri,
who must do what God has told them to do.
ambaye ni lazima afanye kile ambacho Mungu anataka afanye.
That is your nature.
Hiyo ndiyo namna yako.
God created you like that.
Mungu amekuumba hivyo.
And that's why you are suffering from inside.
Ndio maana unapata unaugua ndani yako,
Because there's something disturbing you.
kwa sababu kuna kitu kinakusumbua ndani yako.
You know you have something.
Unajua una kitu fulani,
But nobody reminded you that it is there.
lakini hakuna mtu aliyekukumbusha kwamba kiko pale.
That's why Ititi.
Ndio hapa Ititi, ndio maana hapa Ititi
That's why Ititi, but we have come here to remind you as we remind ourselves.
tumekuja hapa kukukumbusha, tunavyoendelea kujikumbusha pia kwamba wanawake wa ECD ni tofauti.
ECD women are different. Someone must shout there.
Mtu mmoja apige kelele.
No women in the world like ECD women.
Hakuna wanawake wengine duniani kama wa ECD.
No. And if anyone wants to accuse me for saying that,
Na kama kuna mtu anataka kunishutumu kwa kusema hivyo,
let them show the evidence that their women are like my women here.
na waonyeshe mfano kama kwa wanawake wao wako kama hawa hapa.
I'm very proud of you guys. I'm very proud of you.
Mimi najivunia sana uwepo wenu.
Very proud of you.
Najivunia sana uwepo wenu.
And you don't even know it.
Na hata mjui
You are very dangerous. How can I be so proud of you and you don't even know it?
ninyi mimi ni wa hatari kweli kweli. Yaani mimi najivunia alafu nyinyi mnanyamaza nyamaza.
Why can't you look at my face
Kwa nini hata msione uso wangu
and judge my smile?
na mkaona jinsi ninavyotabasamu?
A father so proud of his daughters.
Baba anayefurahia binti zake.
That one I know you had that one.
Hiyo ninaipenda hiyo.
I'm not boasting.
Sio kama naringa.
I'm not boasting.
Mimi sio kama naringa.
I'm being honest.
Mimi ni mkweli tu.
I don't know any other women.
Sifahamu wanawake wengine.
I know the women in my division.
Ninajua wanawake kwenye division yangu.
I can only comment about my women in East Central Africa Division.
Ninaweza tu nikawasifia katika division yangu katika East na Central Africa.
And I want to assure Dr. Galina
Nataka kumhakikishia Dr. Galina
that she is in the best division this time in the world.
kwamba yuko katika division bora wakati huu.
You need to be proud, Mama. Be proud, be proud.
Jivune mama, jivune mama.
Be proud.
Jivunie hilo.
You came to the right territory.
Umekuja mahali sahihi.
But tell other divisions, I am not despising them.
Mambo ya division nyingine, mimi sio kama nawapuuza.
I'm only talking about the women of my division.
Mimi naongea wanawake wa division yangu.
I have no permission to talk about women of other divisions.
Sina kibali cha kuongea juu ya wanawake wa division nyingine.
But I'm telling my church women
Lakini nataka niwaambie wanawake katika kanisa langu,
that you do not have to shy over anything.
nyinyi hampaswi kujisikia dhaifu kwa chochote.
God has put a potential.
Mungu ameweka kitu fulani hazina ndani yenu.
You know, when we were in school, they taught us that potential is something that is good, but it has to be transformed into something called kinetic energy.
Unajua walipokuwa shuleni walitufundisha wakatuambia kwamba hazina tunasema ni kitu kizuri, lakini lazima ibadilishwe kwenda katika nguvu mwendo.
Yeah, I still remember some physics.
Nafikiri unakumbuka fizikia yako.
Yeah? And I know some of you here have been to school.
Na nimegundua wengine hapo mlienda shule
Kinetic energy
kuwa katika mwendo
is that energy that works,
ni ile nguvu ambayo inafanya kazi, ambayo inasogea.
that moves. And this is what we are crying about.
Hiki ndicho tunacholilia.
This is what we are crying about.
Hiki ndicho tunacholilia.
God has told me this.
Mungu ameniambia hili.
If all these women who have attended the Ititi Congress
Kama wanawake wote hawa waliofika hapa Ititi wataweka maazimio
can resolve to transform their potential
kubadilisha hazina zilizo ndani yao
into kinetic energy,
kwenda katika kinetic energy,
we will finish this work in a very short time.
tutamaliza kazi hii kwa muda mfupi.
Very, very, very short time, Pastor.
Kwa muda mfupi sana, Pastor.
Very, very short time.
Kwa muda mfupi sana, Pastor.
You know,
Unajua
women leaders who are here,
wakati viongozi walioko hapa
representing your various unions,
wanaowakilisha unioni zenu mbalimbali,
if you determine in your own heart and mind
kama ukiwa umedhamiria katika moyo wako
that you are going to initiate a women movement
kwamba unakwenda kuanzisha harakati za wanawake
of discovering the potential
za kutambua kile kilicho ndani yao
and willing to use it
na kuwa tayari kukitumia
and tap it, tap it, tap it.
na kukishika na kukitumia
In less than 1 year,
katika chini ya mwaka mmoja,
this division would have changed the color.
division hii itabadilisha rangi yake,
It would have changed the height.
itabadilisha urefu.
Some of us who are short will have become a little taller.
Baadhi yetu wafupi tutakuwa warefu.
Hey, hallelujah now.
Hey, hallelujah!
I'm talking about the power of transformation
Ninaongea juu ya nguvu ya mabadiliko
brought about by our church women.
ambayo inaweza kuletwa na wanawake katika kanisa letu.
You know, our ladies, honorable ladies,
Unajua
our honorable ladies.
wanawake, waheshimiwa wanawake.
There's a book in the Bible
Kuna kitabu katika Biblia
called Acts.
kinachoitwa Matendo.
Acts.
Matendo.
How many of you know that book?
Wangapi wanajua kile kitabu katika Biblia?
In the Bible. What's the name of the book again?
Kitabu kinaitwaje?
Matendo. Oh, I love that. I love that name.
Ninapenda hilo jina.
Matendo.
The Acts.
Sio maneno, sio maneno.
Not the words.
Sio maneno.
Not the words.
Matendo.
The Acts.
And you have never wondered why the name Matendo?
Na hujashangaa kwa nini kitabu kile kinaitwa The Acts?
Acts.
Matendo.
Acts.
Matendo.
As opposed to words.
Sio maneno.
Hadithi, hadithi, kila saa, hadithi, stories, stories.
Na kina mambo mengi.
We have to grow from storytelling
Tunapaswa tukue kutoka katika kueleza hadithi,
tuvuke ng'ambo ile ya matendo.
so we may go out for the acts.
Matendo.
The acts.
I don't even want to open.
Hata sitaki kukifungua.
If I don't open that book, I can preach just from the title, the name.
Hata nisipokifungua naweza kukihubiri tu hilo jina tu.
That title, that name is loaded.
Hilo neno limejaa.
It's a loaded name.
Ni neno lenye mambo mengi.
You know, I have a name which you don't know.
Unajua nina jina ambalo hulijui.
I have another name which you have never heard.
Nina jina lingine ambalo hujawahi kulisikia.
Now, when you see BM Ruguri,
Unapoona BM Luguri, BM Ruguri,
BM Ruguri, I know some of you have known what B stands for.
najua wengine mnajua B maana yake nini.
I know you have heard Ruguri over and over again.
Ruguri mmesikia tena na tena.
But you have never asked anyone, what does the M stand for?
Lakini hamjauliza M inamaanisha nini.
And that is where the whole matter lies.
Na hapo ndio jambo lilipo hapo.
If you don't know the meaning of M, my M,
Kama hujui neno langu, jina langu M, utakuwa hunijui, bado hunijui.
you don't know me. You do not know me. You have to start unpacking things that come to your sight first.
Ni lazima uanze kufungua mambo yanayokuja katika upande wako.
Yeah. Yeah. Of course, I am not going to tell you what my M stands for unless you pay for it.
Hata hivyo sitawaambia M yangu ya kwamba inamaanisha nini, nitawaombea tu.
You have to pay
Mtanipaswa mnilipe ili niweze kuwaambia.
so that I tell you what.
But it is a serious,
Kwanza ni jina la maana sana.
that hem there
Ile M pale
is the nucleus.
ni bomb la nuclear.
It is the DNA of me.
Ni DNA yangu.
Huh? And yet I've never told anyone.
Na hata hiyo sijamwambia yeyote.
Because you don't ask.
Na kwa sababu hamjawahi kuniuliza.
The Bible says ask and it will be given.
Biblia inasema uliza, omba na wewe utapewa.
The name Matendo.
Matendo, the Acts.
Matendo, Matendo, you need to unpack that name.
Unapaswa ulichambue na kuliainisha hilo neno.
That name is telling us
Ukilipakua hilo litatuambia
that we should not waste too much time or all the time
tusipoteze muda wote au muda wote
with its storytelling,
kueleza hadithi.
visioning.
Gideoni,
Visions are good.
njozi ni nzuri,
But after you have seen your visions, you move into the arena of Matendo.
lakini ukimaliza njozi nenda sasa katika Acts.
And that's why what we are telling our women here.
Na hicho ndio tunachomwambia kina mama hapa.
I know some of you could say, hey, Pastor Luguri has started preaching and he is about to finish without
Na wanasema hapa, na wengine wanasema pastor ameshaanza kuhubiri.
opening the Bible.
Anataka kumaliza hata hajasoma Biblia.
People who cannot even understand the title of a book, why should I read inside?
Watu ambao hawajui hata kitabu jina lake nitawasomea shadidi.
I'm sorry, my women.
Ninasikitika wakina mama.
But time has come for us to grow up to a level where we see a title of a book
Muda wangu umekuja. Kukua, muda wetu wa kukua kwa kiwango, wakati tunapoangalia tu lile jina la kitabu alafu tunajiuliza maswali,
and we ask the question, why did they name this book Matendo?
kwa nini wameandika jina hili The Acts?
Acts.
Matendo, Matendo.
Acts. I'm telling every union now. I'm telling every union
Ninaambia kila union hapa,
to stop wasting time
acha kupoteza muda
in dreams,
katika njozi,
scaring everyone with visions they got last night.
kutishia watu juu ya njozi walizozipata usiku uliopita,
And when you wake up in the morning, you do nothing.
na wakati wakiamka asubuhi hawafanyi chochote.
I will follow with the Dr. Maloba
Nilikuwa nafuatilia kwa Dr. Maloba
about those unions who are adding new chapters in the book of Acts.
juu ya zile union ambazo zinaandika sura mpya katika kitabu cha Matendo.
Women leaders who are here,
Wanawake viongozi walioko hapa, msiogope, msiogope.
don't be scared. Don't be scared. I am talking about Acts, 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 Acts.
Nimeongea juu ya matendo, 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 na mmeanza hapa hapa Ititi.
And you have started here. Here in Ititi. I have every trust in you.
Ninawaamini kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know what you told them back home.
Sijui mliambiwa nini kule nyumbani.
I don't know what you told them back home.
Sijui mliwaambia nini kule nyumbani.
For them to come here in this manner.
Kuja mahali hapa kwa namna hii,
In these numbers, these large numbers.
katika hii namna ya pekee.
You might think Singida has become a women's city.
Unaweza ukadhani ya kwamba Singida umekuwa jiji la wanawake.
Everywhere is a woman, woman, woman.
Kila mahali mwanamke, kila mahali mwanamke.
And when you ask when did they come from?
Ukiuliza wametoka wapi?
Where are they coming from?
Wametoka wapi?
Ititi.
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 I want you to write a story with a title Ititi.
Nataka mtengeneze kisa chenye kinachosema Ititi.
Did you hear me?
Mmenisikia?
Write a book or an article
Andika kitabu ama wakala
with a title, only one word, Ititi.
ambayo ina neno moja tu, Ititi.
And someone will ask you the question, what do you mean by this Ititi?
Na mtu fulani atakuuliza swali, unamaanisha manini hapo kisema Ititi?
And then you will have a chance to tell the story
Na ndipo utawaambia kisa
about how someone can remain pregnant for 3 years.
juu ya mwanamke ambaye anaweza kuwa na mimba miaka 3.
Huh? And And when they remove the baby, after 3 years, Pastor Mitakara, Dr.
Na wanapotoa mtoto baada ya miaka 3, Pastor Mitakara, Dr.
Mitakara, Dr.
Mitakara, Dr.
Maloba, Dr.
Maloba, Dr.
Galina, it will be a dead baby.
Galina, inakuwa ni mtoto aliyekufa,
Because it has been there for too long.
maana amekuwa hapo kwa muda mrefu sana.
I am talking about that potential thing.
Ninaongea juu ya ile hazina,
That's pregnancy.
ile mimba, ile potential
Potential. It is an unborn baby.
imekaa sana.
And it's only you who knows how long yours has been sitting there in your womb.
Unajua ni wewe tu unayejua ni kwamba imekaa kwa muda mrefu kiasi gani katika tumbo lako.
It will be a miracle if you do not allow it to change your life,
Itakuwa muujiza usiporuhusu ititi kabadilisha maisha yako,
if that baby will be born alive.
maana hapo hiyo vinginevyo itaharibu maisha yako.
You must give birth very quickly.
Ni lazima uzae haraka,
And if you can, give birth right here and don't wait to go home.
na kama ukizaa hapa hapa kabla ya kwenda nyumbani,
I don't mind being a midwife.
mimi sijali kama nitakuwa mkunga.
Hallelujah. I can be a midwife
Mimi naweza nikawa mkunga hapa kupokea hiyo watoto wote.
to receive all the babies. Acts.
Matendo.
Acts.
Matendo.
Will you allow me to touch some little water?
Mna shida mchungaji akinywa maji?
Can I touch a little water? Because this wind is too dry. You know, when you talk about babies who have been unborn for 3 years,
Unapoongea habari kubwa ya mtoto ambaye hajazaliwa miaka 3,
you can't help being thirsty.
huwezi ukajizuia kupata kiu.
This is a hard story.
Hii ni kisa cha pekee kabisa.
If you have your water, you can also have it.
Hata na wewe kama una maji unaweza ukanywa.
You have my permission to touch a little bit.
Nimewaruhusu, nimewapatia ruhusa kibali cha kunywa maji.
I don't know how much time I have,
Sijui na muda kiasi gani,
but I usually don't preach a long sermon with a title like this.
lakini kwa kawaida sihubiri hubiri refu nikiwa na kichwa cha namna hii.
This is a serious topic.
Hili ni jambo kubwa.
Ititi.
Ititi.
Where miracles of God take place.
Wakati tunapokuwa na jambo kubwa linalotokea mahali hapa.
You know, yesterday when I felt this wind,
Unajua jana nilipoona upepo wa namna hii
which doesn't even take a break.
ambao hata hautulii.
I've never seen something that does not take a break.
Sijaona upepo ambao kamwe hautulii. Unapiga tu namna hiyo pu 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 pu.
Mchana na usiku.
Day and night.
If you don't give your birth at this place,
Kama huzai hapa,
by the time you reach home, the baby will have handed into a stone.
ukifika nyumbani mtoto atakuwa jiwe.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu wetu atuponyeshe kabisa watu wa Mungu.
May God heal us.
Huu upepo sio wa bure, huu upepo huu.
This is not in vain. This is not in vain.
Nimeusoma tangu jana.
I have studied it since yesterday.
Nikasema huu upepo utawafanya watu fulani kuzaa.
And I say to myself, this will make someone big, big birth here.
Na Mungu atasaidia tuzae watoto walio hai.
And God will help us have live children.
Bwana asifiwe sana wanawake walio hai, watoto wa roho, watoto wa roho.
Praise God. Praise God. Living spiritual children.
Kama yule Mariam alizaa,
Just like Mariam.
yule mama Mariam ambaye alitembelewa na malaika.
That one who was visited by the angel.
The angel visited her.
Angel visited her.
And you know, angels up to today, they visit God's people.
Unajua hata leo malaika wanatembelea watu wa Mungu.
You know, some of you don't think that I have started preaching. You may think I'm just talking, talking, talking.
Unajua watu wengine wanafikiri kwamba naongea tu na hawajui kama nimeshaanza kuhubiri.
And yet I'm about to finish the sermon.
Na mimi nakaribia kumaliza na dakika 3 hapa.
Mary was visited by an angel.
Mary alikuwa ametembelewa.
Angel of God.
Alitembelewa na malaika wa Mungu.
And she was a young lady.
Na alikuwa msichana mdogo.
Young lady. The angel said, Mary,
Malaika akamwambia Maria, akamwambia unasemaje?
blessed are you. Blessed are you.
Akamwambia umebarikiwa.
Oh, I wish another woman can hear that greeting.
Oh, ningetamani mwanamke mwingine asikie sauti hiyo pia.
The angel said, Mary, you are going to conceive.
Malaika akamwambia Maria, utapata mimba.
My name is Gabriel.
Jina langu ni Gabriel.
I stand before God,
Ninasimama mbele za Mungu
waiting to be commissioned
nikisubiri kutumwa
to take good news to those who have ears to hear,
kupeleka habari njema. Wale ambao hawasikii wasikie,
to those who have hearts to receive.
wale wenye mioyo wapate kupokea.
Mary, you are going to conceive,
Mary, uko karibu kupata ujauzito
and you will give birth
na utazaa
to a male child,
mtoto wa kiume
and his name will be Jesus,
na jina lake atakiitwa Yesu,
because he will save his people from their sins.
maana ataokoa watu wake kutoka katika dhambi zao.
Good message.
Ujumbe mzuri sana, ujumbe mzuri.
Good message. But Mary said,
Mariamu akasema,
Mr. Angel,
Bwana malaika, Bwana malaika, ninaongea katika lugha ya kibinadamu.
Mr. Angel, I'm talking in the modern language. Mr. Angel, how can that happen to me?
Akamwambia Bwana malaika, yawezekanaje jambo hili kutokea kwangu?
Look how young I am.
Angalia jinsi nilivyo bado, jinsi nilivyo mdogo bado,
Look how young I am. I have never ever had a relationship with any man.
sijawahi kamwe kuwa na uhusiano na mwanaume yoyote.
I'm young, but I know a few things.
Mimi ni mdogo lakini najua vitu vichache.
There's no woman who can give birth
Hakuna mwanamke anayeweza kupata ujauzito
without an encounter with man.
bila kukutana na mwanaume.
Oh, angel said, you,
Malaika akamwambia, wewe ulisema unajua kitu,
it is true, you know something, but what you don't know is more than what you know.
lakini kile usichojua ni zaidi ya kile unachotakiwa kujua.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Angel said, Mary,
Akamwambia Mariam,
the giving birth I'm talking about
namna ya kuzaa ninayoongelea hapa
has nothing to do with any man,
haihusiani na swala lolote la mwanaume.
because things of God are above the power of man.
Mambo ya haya ni zaidi ya nguvu za wanaume.
Hallelujah.
Haleluya.
And what we are talking about here, about changing our unions,
Tunapoongelea hapa ni lazima kibadilishe unioni zetu.
will not depend on the pastor.
Hatutakuwa tukitegemea tena mambo haya.
The pastor.
Hatutategemea wachungaji.
We are not going to depend on the church elder
Hatutategemea wazee wa kanisa ama viongozi.
or the church leaders. The angel said, the power
Malaika anasema nguvu ya mbinguni ya Roho Mtakatifu,
of the whole, you people, of the Holy Spirit. That one, Mary, you don't know.
ile Mariamu huijui.
I know you know you have not had any encounter with a man.
Najua unasema hujawahi kuwa na uhusiano na mwanaume yoyote.
That one you know.
Hilo unajua.
But what I'm talking about to you today is another power.
Ninachokuambia leo ni nguvu nyingine.
And that is the power which is going to agitate this potential
Na hiyo ni nguvu ambayo itaenda kuanzisha nguvu hii
and throw you into another world of divine interventions.
na kukutuma katika dunia nyingine ya mwingiliano wa kimbingu.
Kama mungeelewa hiyo Kiingereza changu hicho. Ni kigumu chenyewe najua. Najua wengi wenu hawajasoma masomo hayo. Interventions of God.
Hapo kuna ujio wa Mungu mwenyewe.
You will conceive without any man.
Utapata ujauzito bila mwanaume.
Huh? Unajua, it's like Mary asked, when did that one start?
Akasema hivi, hilo lilianza lini?
Says, without man you will conceive
Bila mwanaume utapata mimba.
by the power of the Holy Spirit.
Nguvu za Roho Mtakatifu.
Some wind will blow over you.
Upepo fulani utakupiga.
Some wind will blow over you.
Upepo fulani.
Simuseme amina.
Hallelujah.
And that wind is what I'm praying over you.
Ni hiyo ndio ninayoomba kwa ajili yenu.
To blow over you.
Iwazi kuja juu yako.
That's why I love Ititi.
Ndio maana hapa Ititi.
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 I've been to many places in this world.
Nimewahi kufika sehemu nyingi hapa duniani.
I've never found a place like Ititi with this kind of wind.
Sijaona mahali penye upepo wa aina hii kama hapa Ititi.
Yeah, this wind has a story.
Upepo huu, huu upepo una kisa cha pekee.
This wind is not, it is not an empty wind.
Sio upepo wa pekee.
When this wind blows over you,
Huu unapokupita juu yako.
thank you, thank you, thank you, thank you.
Asante, asante, asante.
Thank you, thank you, my daughters. Thank you for realizing what was happening in me.
Asante kwa kugundua kile kilichokuwa kinatokea ndani yangu.
Once failed me. Once. I didn't have once. I didn't have once. Once.
Sikuwa na neno la kusema tena.
So I just paused.
Nikaamua kutulia.
Nikingoja kuona kama kuna mtu ana masikio
Waiting to hear if there's somebody who can understand and could say something.
na aseme kitu. Thank you.
Asante.
Do you know why I'm telling you the story about Mary?
Unajua kwa nini nawaambia kisa hiki mara nyingi?
It is not to entertain you.
Sio kwamba nataka kuwaburudisha.
Mary was already engaged.
Unajua Maria alikuwa tayari amechumbiwa.
Our wedding was not far.
Ndoa yake haikuwa mbali sana.
Some historians have said
Baadhi ya wanahistoria wanasema kwamba
when Angel Gabriel came to her,
wakati malaika Gabrieli alipomjia,
she was knitting a dress, wedding dress.
alikuwa anaandaa lile gauni lake la harusi.
She was knitting it.
Alikuwa analiandaa vizuri.
Those days they used to make them by hand. There were no machines, so she was working on it by hand.
Wakati ule hapakuwa na mashine, kwa hiyo alikuwa analitengeneza kwa mikono yake.
So she was very busy
Kwa hiyo alikuwa ni
making it.
yuko na shughuli nyingi, analiandaa.
Listen carefully, there's something I'm about to tell you here.
Sikiliza, kuna kitu nataka kukuambia hapa.
She was busy
Alikuwa ametembelewa
making a wedding dress.
akiwa anatengeneza gauni lake la ndoa.
Her mind was full of her wedding.
Akili yake ilikuwa imejawa na harusi yake.
She was dreaming of nothing else but her wedding.
Alikuwa hana ndoa nyingine isipokuwa ile harusi yake.
She was not an idle woman.
Hakuwa mwanamke mzembe aliyekaa tu.
She was not an idle woman.
Hakuwa mwanamke mzembe vivu.
No, she was an active woman.
Alikuwa anafanya kazi.
And this was the prime time of our moment.
Na alikuwa na katika kipindi cha juu sana kwa wakati huo.
You know how ladies become excited about their wedding.
Unajua juu ya jinsi wanawake wanavyokuwa wanasisimkwa habari ya ndoa zao, harusi zao.
If you visit them at the time,
Ukiwatembelea nyakati hizo,
they will tell you no other story.
hawatakuambia habari nyingine yoyote, na huwezi ukawalaumu.
And you cannot blame them. It is the highest moment of everyone's life.
Ni nyakati za kuwa namna hiyo kwa mtu yoyote.
Even men get excited about their wedding.
Hata wanaume wanasisimkwa, kila mtu anasisimkwa karibu na ndoa.
Everyone gets excited about their wedding. Now look at this angel.
Sasa mwangalie malaika huyo.
Look at this angel.
Naangalia malaika huyo.
He was a notorious angel.
Alikuwa malaika wa ajabu sana katika nyakati hizi.
At a time when Mary was thinking of nothing else,
Mariamu anapofikiria
and her heart was full of her wedding,
na moyo wake umejawa na harusi yake, ndipo anapomjia.
that is when he came. God does not come to us when we have nothing to do.
Mungu haji kama hatuna lolote tunalofikiria.
He will come to you when your business is beginning to thrive.
Atakuja wakati biashara yako inastawi,
Huh? Yes, when you have just gotten a new job,
wakati tu ndio umepata kazi mpya,
a well-paying job, that is when this angel can come
kazi inayolipa vizuri, ndio mahali malaika anaweza kukujia
and gives you another agenda.
na akakupatia agenda nyingine.
Are you guys following me?
Mnanifuata?
He will not come to you when you have finished doing what you have started.
Hata kuja wakati umemaliza kufanya kila kitu.
No angel will come to you
Hakuna malaika atakayekuja kwako namna hiyo
when you are doing nothing.
wakati huna unachofanya.
Nothing.
Bila kitu.
So the angel said, I'm sorry, Mary.
Sasa malaika akasema, ninasikitika Mariam,
I am coming to interrupt your program.
ninakuja kuingilia utaratibu wako,
I am coming to interrupt your schedule.
ratiba yako, utapata mimba.
You are going to be pregnant. Huh? In this village, everyone will curse me.
Katika kijiji hiki kila mmoja ataniona hapa,
They will think I have been hiding things,
wataona kwamba kumbe kuna vitu nimeficha, kwamba mimi ni mwanamke mzembe, mimi ni mwanamke ambaye nimepotea.
that I am an idle woman. I am a loose woman. Angel, this village is bad.
Malaika, kijiji hiki ni kibaya,
They will talk about me.
watanisema.
Angel said,
Malaika akamwambia,
you are going to be pregnant, Mary.
utapata mimba Mary.
It is better to be despised for God
Ni afadhali udharaulike kwa ajili ya Mungu
than being glorified for the devil.
kuliko kutukuzwa kwa ajili ya shetani.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Our God is an interrupter.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anaingilia.
Hallelujah. How many will bless him and glorify him
Wangapi watakao msifu Mungu
even if he interferes with your program and your projects?
hata akiingilia mambo yao na taratibu zao na miradi yako?
Yes. Thank you very much.
Asante sana.
So the angel said, Mary, I know they will despise you.
Malaika akamwambia Maria, ninajua watakudharau, ninajua watakusema,
I know they will talk about you. I know they will do many things.
ninajua watafanya mengi, marafiki zako watakuacha.
Your friends will desert you. That's why the Bible says she left that village and went to visit her cousin Elizabeth
Ndio maana Biblia inasema alitoka katika kijiji kile akaenda kumtembelea binamu yake Elizabeth katika kijiji kingine,
in a distant village, at least where people don't know about this girl.
mahali ambapo wengi hawamfahamu.
Oh my Lord. Shame from God is better than the glory of this world.
Aibu kutoka kwa Mungu ni bora kuliko utukufu wa hapa duniani.
Hallelujah, my sisters, my daughters.
Haleluya. Binti zangu, mnanisikia?
Are you hearing me? Are you hearing me?
Mnanisikia?
Are you willing to be interrupted by God?
Uko tayari kuingilizwa katika taratibu zako?
Are you ready to be interrupted by God?
Upo tayari Mungu aingilie taratibu zako?
Are you ready to carry some shame
Uko tayari kubeba aibu fulani kwa ajili ya utukufu wake?
for his glory? Hallelujah.
Haleluya.
Now let me cut that story there.
Ngoja niishie pale.
This Mary, after being spoken about,
Mwanaume huyu baada ya kusemwa
she was in everyone's lips.
kwamba yuko katika ndimi za kila mtu,
How she pretended to be a good girl.
akajidai kwamba awe mwema.
Now look.
Mwangalie sasa, muone huyu sasa.
Now look. Oh, she started that business.
Alianza biashara,
She thought she was going to go somewhere.
alidhani kwamba atafika mahali, lakini imeanguka.
It has collapsed. Look how she used to talk about her family in the church.
Muone, alikuwa anapenda kuongea habari ya familia ya kanisani,
Now we know her husband is running around with many other women.
lakini tunaona mume wake anakimbia sasa na wanawake wengine.
Look at her.
Muone,
If you know why all that is happening,
kama unajua kwa nini jambo hili linatokea, hutajali.
you don't mind. Hallelujah.
Haleluya.
You just say amen from inside.
Utasema amina kutokea ndani yako.
And so Mary continued.
Utasema Miriam akaambiwa endelea.
And Joseph, the boyfriend,
Na Yusufu yule mume wake, mchumba wake ambaye umefunga, akafunga, akaamua kumwacha.
planned to kabisa kumwacha. That's the word, pastor. Na alimwacha.
And he left him.
Hata wewe ungemwacha.
Maybe yes.
Kila mtu angemwacha, including you. Mimi ningetembea pole pole.
I could have walked slowly.
Akija kugeuka
When she turned, I'm 10 kilometers away.
niko kilomita 10. Nimemwacha.
I've gone.
What could I do?
What could I do then?
It's shame.
Ni aibu.
It is shame.
Ni aibu.
Lakini my people, my God, my friends, this God we believe in
Marafiki zangu, huyu Mungu tunayemwamini ni Mungu wa miujiza.
is a God of mysteries. Many times, many times, what you think is a curse is actually what is a blessing.
Mara nyingi, wakati mwingi, unapofikiri ni laana, ni baraka.
Amina.
Amina.
Sometimes even when you get sick, don't cry too much.
Wakati mwingine unapougua usilie mno.
That sickness might be unto salvation.
Huo ugonjwa waweza kuwa kwa ajili ya wokovu.
Maybe it is coming to return your mind to its place.
Labda inakuja kubadilisha moyo wako.
Maybe you've been too proud because your both legs were working well.
Labda umekuwa ukijivuna sana kwa sababu miguu yako inatembea vizuri, mikono yako inakwenda vizuri.
Your hands were working well. And when you got some money, you start changing the style of your walking.
Na sasa ukipata fedha ukaanza hata kubadilisha mwendo wako,
And the people will be wondering, how come Pastor Ruguri's style of walking has changed?
na watu wanashangaa kwamba imekuwaje sasa mchungaji anatembea namna hii?
Because I feel like God has
Kwa sababu najisikia Mungu amenibariki.
atakuvunja mguu mmoja.
And he will cut one of your leg.
Atakuvunja mguu mmoja.
You break one of your leg.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
He will break one of your legs.
Atavunja mguu mmoja.
If he doesn't break it himself,
Asipovunja huo mguu
he will commission one of your enemies
atatuma mmoja wa maadui zako kukupiga
to hit you hard so that you can change the style for real.
ili ubadilishe mfumo kwa ajili yake.
Na watu wataona ni mguu umevunjika.
Na watu wataona mguu umevunjika.
Ni mguu umevunjika.
Ni mguu umevunjika.
Because before it broke down, there was no reason for changing the style.
Kwa sababu kabla ya hapo ulikuwa huna na sababu ya kubadilisha mwendo.
Yeah. Yeah? That's why some people have said,
Ndio maana baadhi ya watu wamesema,
they pray, they say, Lord,
wakisema Bwana
help me how to walk in and how to walk out.
nisaidie kujua jinsi ya kuingia na kutoka.
Teach me how to walk before God.
Nifundishe jinsi ya kutembea mbele zako Bwana.
Don't be too clever in your own eyes.
Usiwe na akili zilizozidi mbele ya macho yako mwenyewe.
God has a million ways to fix us
Mungu ana njia mamilioni za kurekebisha na kukurudisha katika njia iliyonyooka.
and to return us to the straight path. Jina lake litukuzwe milele na milele.
May God be praised
Milele na milele.
forever and ever.
So he sent his angel
Kwa hivyo akatuma malaika wake
to declare pregnancy upon an innocent girl
kutangaza mimba kwa kabinti kasiko na hatia
who had done nothing wrong, but he knew the blessing that is waiting for her
ambaye hajafanya chochote kibaya, lakini alijua kile kitu anachokisubiria
is better than the wedding she was preparing for.
ni bora zaidi kuliko ile ndoa yake anayosubiri.
She is the only woman in the world who gave birth to God.
Ni mwanamke pekee duniani ambaye alipata mtoto wa kipekee aliyemzaa Mungu.
God. Mzee, Pastor, hujasoma Biblia wewe?
Yeah.
Ukajua Mariamu alimzaa Mungu wewe.
Mariamu alimzaa Mungu.
You think that baby was a human baby?
Unadhani alikuwa mtoto mwanadamu?
God himself, the Messiah, the Ancient of Days,
Mungu mwenyewe, Masihi, baba wa siku zote,
when she was holding him on her laps, it is God she was holding.
alipokuwa amembeba mtoto yule katika miguu yake, ni Mungu alikuwa amembeba Mungu.
When she was breastfeeding him, she was breast.
Alipokuwa anamnyonyesha,
Oh my Lord.
oh,
You people, do you have ear? She was breastfeeding God.
alikuwa anamnyonyesha Mungu.
Matiti ya Mariamu yalinyonywa na Mungu yule wa milele, sio Mungu yule wa siku moja, ni yule aliyekuweko na ndiye ako saa hii na atakuweko milele na milele.
The eternal God who was there and who will be there forever and ever.
Ni mwanamke mmoja, one woman
Only one lady, one woman, mwanamke mmoja
who has enjoyed that prestige.
ambaye alikuwa na fursa hii ya pekee.
Kakiwa hapa miguuni mwake,
When he was here, she was looking at her and he looked at him.
alikuwa anakaangalia nako kanamwangalia, na aliona Mariamu was sharp.
And she saw,
She knew, I have given birth to something.
alijua nimezaa kitu fulani.
This baby,
Huyu mtoto,
wacha ningoje tu.
ngoja nisubiri.
Bwana asifiwe sana. Na unajua kuna ile siku walienda kwa harusi pale.
You know, when they went for the wedding,
Kwanza Marekani hapo ndio nakupendea. Unaonanga mbali. I say one word na ameshafika tayari. Neno la Mungu linasema they went to a wedding.
The word of God says, walipokwenda katika harusi,
Alafu inasema Jesus and his disciples
akasema Yesu na wanafunzi wake walikuwa wamealikwa pale.
was also invited. Those who invited him, they did not know what they were inviting.
Wale waliomwalika Yesu hawakujua wanaalika kitu gani.
I wish you people, I wish you, my women, can know the God we are dealing with.
Natamani nyinyi wanawake mngejua huyu Yesu tunayesema habari zake.
I wish you can know what kind of Jesus I am presenting.
Natamani ungejua ni aina gani ya Yesu ninayemwasilisha kwako.
There is no question in your life he cannot answer.
Hakuna swali kwenye maisha yako ambalo hawezi kulijibu.
Hallelujah, women.
Hallelujah.
If it is a question about sickness, he can deal with it.
Kama ni swala maradhi anaweza kushughulika nalo.
Kama una shida zozote maishani ni za kupendea, kujipendea.
In case you have any problem, you just go to him.
So they went to that wedding.
Kwa hivyo wakaenda kwa yule mwanamke.
Yesu akaenda kakaa pembeni huko na wanafunzi wake.
Jesus was just somewhere with the disciples.
People didn't even know who was in that wedding.
Watu hawakujua hata ni mtu wa namna gani.
Only one person knew this guy.
Mtu mmoja tu aliyejua kwamba angalia hawa ni Mariamu tu peke yake.
Mariamu peke yake. You know, our problem, my dear people,
Unajua marafiki zangu,
is that we have eyes but we don't see.
kuna macho lakini wakati mwingine hatuoni.
We have ears but we don't hear.
Tuna masikio lakini hatusikii.
We have brains but we do not process.
Tuna ubongo lakini wakati mwingine hautengenezi mambo vizuri.
Tunaona tu vitu. Baba, tunaona tu vitu.
We
Tunaona tu watu.
only see people.
Hata ukikutana na nabii huwezi kujua.
Even when you meet with a prophet, you just see.
Many of you have missed many blessings
Wengi wenu wamekosa mibaraka fulani
because you don't know people who can bring heaven down for you.
kwa sababu huoni watu wanaoweza wakaleta mbingu kwa ajili yako.
Watu wanakufa na magonjwa
Some people have died because of sickness.
na Mungu ametuma malaika wake.
And God has sent angels.
Pastor Kundayo, my friend, tell these dear ladies here
My friend Pastor Lekuna, tell this, waambie wanawake hawa
that they should stop dying for nothing.
waache kufa bila sababu yoyote.
Hallelujah!
Hallelujah.
There are people who can bring back your husbands who ran away from home
Wako watu wanaweza wakaleta mume wako aliyekimbia nyumba kwa ombi moja tu.
with one prayer only. Akiwa huko nje na mwanamke huyo mwingine anauma na nyoka kwa kitanda huko huko.
Out there.
Na unajua nyoka hawakaangi kwa vitanda.
And you know, normally snake, they don't go to the bed.
Lakini huyo ni nyoka wa wokovu.
But that is special snake for your salvation.
Wa kumwambia toka kwenye kitanda cha wenyewe bwana wewe.
To tell him, leave this room.
Rudi kwa mama nyumbani.
Go back to your wife.
That's the kind of God we have.
Huyo ndio aina ya Mungu tuliye naye.
Ambaye analeta accidents kwa maisha ya watu.
Who can bring accident to some people.
Kama hiyo accident aliletea Mariamu.
Like that one to Maria.
Ya kupata mimba ya bure tu.
Just getting a pregnancy without anything.
Kasichana kamejitunza ni bikira. Biblia inasema kalikuwa bikira.
A Virgin Mary.
At least if she was a girl who had been walking around,
Kama angekuwa mwanamke ambaye anatembea tembea,
watu wangesema basi hata yeye anajua.
some people could have said, well, she knows herself.
But this one, even the angel Gabriel
Lakini huyu hata malaika Gabriel
testified she was a virgin.
anatoa ushuhuda kwamba alikuwa ni bikira.
The whole Bible knows she was virgin.
Biblia yote inasema alikuwa bikira.
Blameless, Pastor, blameless.
Hakuwa na lawama yoyote.
She knew no man.
Hakujua mwanaume.
But God still put pregnancy in her.
Lakini bado Mungu akaweka mimba pale.
Akamwambia upepo wa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Yeah. Upepo sema hiyo wewe.
The Holy Spirit.
Upepo wa Roho Mtakatifu
The wind of the Holy Spirit
utamujia.
will come.
Na huo upepo ndio utakuwa baba ya huyo mtoto.
And that one will be father of that son.
Don't ask me how.
Usiniulize kwa namna gani.
because I don't understand that biology, but it's a divine biology.
Sifahamu hiyo biolojia, lakini ni biolojia ya kimbingu.
So this woman got to know this baby, even though he is growing just normally like other men,
Kwa hiyo mwanamke huyu alipaswa kujua huyu mtoto japo anakuwa kama mtoto mwingine,
he was different.
lakini alikuwa ni tofauti.
There is something different.
Kuna kitu fulani tofauti.
Now let me tell you, people of God, when I declare you as different women,
Nataka niwaambie watu wa Mungu, ninapokutangaza kwamba wewe ni wa tofauti,
I am not just trying to please you,
sio kama najaribu kukufariji tu.
because I'm married already.
Unajua mimi nimeoa tayari.
Simuelewa hiyo. I am testifying truthfully about you
Ninashuhudia ukweli kwa juu yako,
because there is a signature on your face
kwa sababu kuna sababu katika macho yako, uso wako,
which does not belong here.
ambayo haihusiki hapa.
Here in Ititi, we have come only to testify.
Hapa Ititi tumekuja tu kutoa shuhuda, kushuhudia
Only to testify about what God wants to do with you.
kile ambacho Mungu anataka kufanya.
ECD has determined to finish the work in this territory.
Amekusudia kumaliza kazi yake,
And we have discovered
na tumegundua
the servant, the main servant of God, Dr. Mrs. Maloba, has truthfully discovered
Daktari Maloba ametambua hili
that without this group,
kwamba bila hili kundi,
without this group, we are not finishing this work.
bila kundi hili hatumalizi kazi hii.
And she came to me and said, Pastor, we need to mobilize our women.
Na akaja akaniambia, mchungaji, tunataka kukusanya wanawake.
Why, Mama? Why?
Nikamwambia kwa nini? Kwa nini mama?
1, 2, 3, 4.
Akaniambia 1, 2, 3.
I said, go ahead.
Nikasema endelea.
Where do you want to organize them?
Unataka ufanyie wapi?
Sema, Papa, there is a place called Ititi.
Kuna mahali panaitwa Ititi.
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 Iko wapi hiyo?
Iko wapi?
Nikaanza kuota ndoto about Ititi.
I started dreaming about Ititi.
I didn't even know how it looked like.
Hata sikuwa najua inafananaje.
I've never been here before.
Sijawahi kufika mahali hapa.
She never told me the kind of wind which passes through here.
Hakuniambia juu ya upepo unaopita hapa.
Kumbe tumekuja kwenye barabara kuu ya upepo.
We have come to the wind highway.
Jana karibu iniangushe.
I almost felt yesterday.
Yes, because I didn't know.
Sikujua.
Na nikamuuliza Mungu, hii Mungu ni upepo kweli au ni kitu ingine hii?
And then I had to ask God, is this just a normal wind?
Anyway, Mrs.
Well,
Maloba said, fine baba, ukinipa ruhusa nimeenda Ititi.
Mama Maloba akasema basi ndio hivyo hivyo.
Dr. Mitakaro, Mama Mitakaro akaja.
Mama Mitekero alikuja.
Akasema, Baba, did Dr. Maloba tell you about Ititi?
Hakuwa amekuambia juu ya Ititi.
I said, yes, she did. She did. Do you know the place?
Akaniambia, unajua mahali penyewe palivyo?
She said, yes, Pastor, I know.
Akaniambia ndio napafahamu.
Is it a good place?
Ni mahali pazuri.
Mana, we want to invite the leader, the women leader for the whole world.
Because we want to invite you. Tunataka tualike kiongozi wa wanawake wa dunia yote.
Is it a place she will like?
Ni mahali atakapopenda.
She said it's a good place.
Sasa ni mahali pazuri.
She never talked about this wind.
Hakuniambia juu ya upepo huu.
Mama Mitakaro, Mama Maloba, they tricked me.
Mama Mitakaro, Mama Maloba walifanyia ila.
They kept quiet as if they didn't know.
Wakajifanya wakanyamaza tu kama hawajui.
Mpaka tumefika.
Until I'm here.
And we have come from so far, you can't go back.
Na sasa tumekuja mbali, hatuwezi kurudi nyuma.
But anyway, we are here.
Lakini whatever, tuko hapa.
So Mary and our son
Kwa hiyo Mary sasa walikuwa pale, Mary, Mariam na mtoto wake walikuwa kwenye ile ndoa.
were in that wedding. And let me show you how God shows his revelations.
Na sasa hebu nikuonyeshe vile Mungu anavyofanya, anavyojifunua.
When they were in the wedding
Wakiwa pale kwenye harusi
and the program was running smoothly, no, nothing wrong.
na programu inakwenda vizuri, hakuna chochote kimeharibika.
Somehow, the main drink
Mahali fulani, kwa namna fulani, kile kinywaji maalum
which made every wedding a wedding,
ambacho kilifanya kila harusi iwe harusi,
That drink, the prime drink.
Kile kinywaji, kile kinywaji cha hali ya juu.
Some people have come to me to say, Pastor Luguri, tell us,
Watu wamekuja wakaniambia, tuambie,
was it juice or it was, what do you call the other one? Not wine. Wine ziko nyingi nzuri tu. But was it alcohol?
ilikuwa ni pombe ama sharubati?
I say, I don't know.
Nikawaambia sijui.
What I know is that it used to be the best drink,
Ninachojua ni kwamba kilikuwa kinywaji bora zaidi.
without which there's no wedding.
Bila hicho hakuna harusi.
Everybody who came, came because that one was there.
Kila mmoja alikuja kwa sababu hicho kilikuwepo.
Sasa skiza.
Now listen.
Nobody could organize a wedding
Hakuna yeyote ambaye angeweza kutengeneza harusi bila mipango mizuri, kuhakikisha kile kinywaji
without good planning to make sure that drink was available from the beginning to the end of the wedding.
kilikuwepo tangu mwanzo mpaka mwisho.
Any man who could do that one
Kila mwanaume aliyefanya hivyo alikuwa ameonekana hajakomaa na alikuwa hana haki ya kutengeneza harusi.
was immature and did not have a right to organize a wedding. Sasa hii harusi, when the wedding was picking up,
Now here, wakati kila kitu kinaenda vizuri,
guests were flowing.
mambo yote yanatiririka vizuri, unajua nini kilichotokea?
You know what happened? All of a sudden, pombe ikakatika, ile kinywaji ikakatika.
Ghafla ile that wine went off.
Ikakatika baba.
They had no wine.
Kwisha.
Nothing.
Ala. Kelele ikaanza huko nyuma.
Now they started shouting behind.
Saa hiyo ndio wageni mashuhuri
And that time, people who are very famous, they have just come in.
wameanza kuingia. Gavana amefika, mkuu wa mkoa amefika, wakuu wa wilaya wameingia,
And now the regional commissioner has come. District commissioners are there.
ministers have started flowing in.
Mawaziri wameanza kuingia.
That time ikakatika.
Ule muda, it cut off.
Sasa people started looking at each other.
Now people started looking at each other.
What do we do?
Tufanye nini sasa?
What do we do?
Tunafanyaje?
The bride started crying.
Bwana harusi akaanza kulia.
The bridegroom started crying.
Bibi harusi akaanza kulia.
The parents started mourning.
Wazazi wakaanza kulia.
How could you do it like this?
Inawezekanaje ukafanya hivi?
Sasa, what do we do now?
What do we do now?
Without that drink.
Tunafanyaje bila kinywaji?
Where is the drink?
Kinywaji kiko wapi?
They went into the pot.
Wakaenda kule katika
All of them dry to the bottom.
lakini wakaona mpaka chini hamna chochote.
They went into the stores to check whether there are some crates that are hiding there.
Wakaenda kule katika store yao. Kuangalia labda kuna kreti fulani yamebaki kule.
Every crate
Yote yalikuwa yameisha.
empty.
Hakuna kitu.
Mariam was there.
Mariamu alikuwa pale.
She was observing.
Alikuwa tu anatazama.
About this was a tragedy.
Na hili lilikuwa ni janga.
Pastor, it was a tragedy.
Hili lilikuwa ni dhahama
In that culture, that can't happen.
katika utamaduni ule. Hiyo haipaswi kutokea.
Everyone was full of tears.
Kila mtu alikuwa anatokwa na machozi.
Mariam saw it.
Mariamu akaona,
I wish I have a Mariam here.
ningetamani kuweko na Mariamu.
I wish I can have one Mariam here.
Ningetamani nipate Mariamu mmoja hapa.
Baya angenihurumia aseme, Pastor Luguri, baba unapiga kelele mingi. Let me show you the key to this one.
She could show the key to that one.
Mariamu akatoka hapo pole pole.
Mariamu went there slowly.
She went to that corner
Akaenda katika kona ile
where her son was sitting.
mahali mtoto wake alipokuwa amekaa.
Hey! Not where all other sons were seated.
Sio mahali watakatifu wengine walipokuwa wamekaa.
No. You have to know something about your son.
Unapaswa ujue kitu fulani juu ya mtoto wako,
Something about your brother.
kitu fulani juu ya ndugu yako,
Something about your pastor.
kitu fulani juu ya mchungaji wako,
Something about someone.
kitu fulani juu ya mtu fulani.
A guy who is a changer.
Yeye anayeweza kubadilisha,
A guy who prays one prayer and it rains without cloud.
ambaye anaomba ombi moja na mvua inanyesha bila mawingu.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. So she went to her son Jesus.
Kwa hiyo akaenda kwa mtoto wake Yesu,
Went and stood there.
akasimama pale.
Jesus was sitting there.
Yesu alikuwa ameketi pale,
No commotion.
hakuwa na wasiwasi wowote.
You could never tell that there was anything in him.
Usingeweza kugundua kwamba kuna changamoto yoyote,
Could not tell whether he knows anything.
usingejua kwamba yeye ni chochote.
Yeah, People who have substance inside,
Unajua watu walio na kitu fulani ndani yao
they don't change their styles of walking.
hawabadilishi namna yao ya kutembea,
They don't quote too much about their doctoral degrees.
hawaweki mengi juu ya shahada zao za udaktari,
But that doesn't take away what they have.
lakini hiyo haiondoi kile walicho nacho.
She told him, son,
Akamtazama
kinywaji chao kimeisha.
akamwambia,
Kinywaji chao kimeisha.
the wine has gone. They don't have wine.
Can you be in a place and you know that there is no more drink?
Je, waweza kugundua kwamba hakuna tena kinywaji?
Can you come to a meeting like this
Je, waweza kuja katika mkutano kama huu
where we are all smiling and making a lot of noise?
mahali ambapo wote tunatabasamu na kupiga kelele,
But when you look at us, you know there's no drink.
na unapotazama ukasema hakuna divai?
Have you ever met empty vessels?
Je, umewahi kukutana na vifaa visivyo na chochote?
Can you detect empty place?
Je, waweza kuchukua sasa nafasi za wazi?
Watu wamevaa tu lakini they are still naked.
Walikuwa wamevaa lakini hawakuvaa.
Can you know that when you see?
Je, waweza kuona hilo?
Jesus told her son,
Yesu, Mariam akamwambia mtoto wake,
they have no more wine, son.
akamwambia hawana divai.
Now the shame covers this place.
Divai imewatindikia, hawana kitu hapa.
This place is empty.
Hapa mahali hakuna kitu, pameishiwa, wamefilisika.
Bankrupt. Bankrupt. Because when that wine is not there,
Maana kama divai haipo pale,
it doesn't matter what else is there.
hata kama kuna kila kitu kingine.
Are you people hearing me?
Je, mnanisikia?
When you don't have Jesus, it doesn't matter who else you have.
Ukiwa huna Yesu, haijalishi uko wapi,
Your life is empty.
maisha yako yako tupu, yamefilisika, na hakuna sababu yoyote ya kutabasamu.
Bankrupt. And you have no reason to smile. Because Jesus is the substance.
Maana Yesu ndiye kitu, yeye ndiye kitu,
He is the content that makes us what we must be.
ndiye anayetufanya kile tunachotakiwa kuwa.
So Jesus said, Mama, why are you reporting that to me?
Sasa Yesu akamwambia mama, kwa nini unaleta jambo hili kwangu?
What business do I have with this wedding?
Nina nini na jambo hili?
I'm only a guest.
Mimi tu ni mgeni hapa.
I'm not even a VIP here.
Mimi hata si mgeni maarufu.
I'm not a VVIP.
Mimi si mgeni maarufu sana.
Just a simple guest.
Mimi ni mgeni tu wa kawaida.
Mama, you can see where I'm sitting with my disciples.
Mama, unaona huku nilikokaa? Unaona na wanafunzi wangu.
Why are you reporting that?
Kwa nini unaleta hili swala kwangu?
You know, you may think he was rude.
Unajua, unaweza kadhani ya kwamba alikuwa mkorofi.
No, he was not rude.
Hapana, hakuwa mkorofi.
It was the language of the day.
Ni lugha ya nyakati zile.
He was searching our heart.
Alikuwa anatafuta ndani ya moyo wake.
Because being a mother, she can easily start taking advantage
Maana yule akiwa mama anaweza sasa akachukua fursa tu kama mama
about his divinity.
juu ya huu uungu wake.
When Mary looked at his eyes,
Akamtazama katika macho yake, akamwambia, mwanangu, hawana divai.
said, son, they don't have wine anymore. And she left.
Alafu akaondoka.
There are times you don't have to say too many things.
Kuna nyakati hupaswi kusema maneno mengi.
And Jesus got the message.
Na Yesu akapata ujumbe.
I wish he can get our message today
Na natamani ungepata ujumbe leo na ufanye kitu fulani kwa ajili yetu.
and do something for us. My people, I am looking for something.
Watu wangu wameangalia kitu fulani.
My heart is yearning for something.
Moyo wangu unatamani kitu fulani.
I don't know whether your heart is looking for something.
Sijui kama moyo wako unatamani kitu fulani.
So Jesus beckoned the guys who were serving.
Kwa hiyo Yesu akawaita wale vijana walikuwa wanatumika pale.
He said, you people,
Akawaambia, vijana,
is there anything in those pots there?
kuna chochote katika mabalasi yale?
They said, nothing, they are empty.
Wakasema haya yako matupu.
Can you fill them with water for me?
Je, mnaweza mkayajaza maji?
Maji.
Wakajaza maji.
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 Water.
Just water.
It is not water we need.
Sio maji tunayotaka.
Kila kimeisha ni divai.
We are missing wine, not water.
Sio maji. Why are you asking us to fill them with water?
Kwa nini watuuliza tuweke maji?
They did not know.
Hawakujua.
Mariam knew something.
Mariamu alijua kitu fulani.
I'm so happy when someone knows something that others don't know.
Ninafurahi mtu fulani anapojua kitu fulani na wakati wengine hawajui.
You are sitting there like anyone else.
Walikuwa wamekaa pale kama wengine,
But your soul is deeper
lakini walijua ni tofauti
in judgment.
katika kuamua.
So, fill them with water.
Jaza maji.
I think they were wise
Nadhani walikuwa na busara,
because they did not ask too many questions.
hawakuuliza maswali mengi.
If it was today,
Kama ingekuwa leo,
Jesus would have suffered
Yesu angepata shida
with the questions.
na maswali mengi.
Scientists would have suffered.
Wanasayansi wangeuliza,
They would say, you are a false prophet.
wewe ni nabii wa uongo.
Where have you ever seen a wedding
Umewahi kuona wapi watu kwenye ndoa wana harusi alafu wanawapa watu maji?
being served with water? We don't need water.
Hatuhitaji maji, tunahitaji hapa divai ambayo ndio imetuishia.
It is wine, which has fallen short. But those guys were smart.
Lakini wale watu walikuwa watu wenye akili, walikuwa wakiwa wanasita mioyoni mwao,
Reluctantly, they went and filled all the barrels with water to the brim.
wakaenda kujaza mabalasi maji mpaka juu.
Wakarudi.
And then they came back.
They said, Papa, we have done what you told us.
They said, walisema sasa tumekuja.
He did not even rise from his seat.
Hakuamka hata pale alipokuwa amekaa.
He told them, now, get a cup.
Akawaambia sasa chukueni vikombe, chota,
Get some. Get some. Take it to the master of ceremony.
mpatie kule kiongozi wa sherehe,
Ask him to taste it.
mwambie aonje.
When he tasted,
Walipoonja, alipoonja hakuamini.
he could not believe. He was a good taster.
Ilikuwa ni nzuri sana,
He was a professional taster.
ilikuwa ni nzuri sana.
He said, you people, why did you keep the best
Akasema, nyinyi watu mlikuwa mmeweka wapi divai nzuri hii
until people are filled up?
mpaka watu wakiwa wameshiba hivi?
This one cannot be found even in factory.
Hii haipatikani kwenye kiwanda chochote.
The best of the best.
Hii ni bora kati ya bora.
Let me tell you something.
Ngoja niwaambie jambo fulani.
I don't care who blesses you.
Sijali nani anakubariki.
If Jesus has not blessed you,
Kama Yesu hajakubariki, wewe hujabarikiwa.
you are a blessingless. Can someone say hallelujah?
Kama mtu fulani aseme haleluya.
If Jesus does not change your water into wine,
Yesu asipobadili maji yako yakawa divai,
your life is useless.
maisha yako hayana maana.
I came here to tell you
Nimekuja hapa kuwaambia Yesu Kristo
that Jesus is a changer of water into wine.
ni mbadilishaji wa maji kuwa divai.
He can change everyone's life, which is tasteless, which is without substance.
Anaweza kubadili maisha ya kila mtu ambayo hayana ladha yoyote, ambayo hayana chochote.
He can transform his women,
Anaweza kubadilisha wanawake,
changing their potential into great power.
kubadilisha hazina zao ziweze kuwa za maana, waweze kuwa watu na wenye nguvu.
Into great power. I can invite him into my life.
Ninaweza kualika marafiki zangu katika maisha,
Ask him to change
kumsihi Mungu abadilishe
all the water in my life
maji yote katika maisha yangu kwa kitu fulani cha maana na thamani, cha thamani kubwa.
into something of great value. Great value. He changed that wedding into something better than it was going to be.
Alibadilisha ile harusi katika kuwa kitu bora zaidi.
Thank God for his mother.
Asante kwa ajili ya uwezo wake.
And that mother was a woman.
Na asante, yule mama alikuwa mwanamke.
All of you know she was a woman.
Ninyi wote mnajua alikuwa mwanamke.
Women know what to do
Wanawake wanajua cha kufanya
at the most strategic time.
katika nyakati za kimkakati.
When everyone else was crying, crying, crying.
Wakati kila mtu alikuwa analia, analia, analia,
Oh, he said, you people stop crying.
akawaambia nyamazeni, nimepeleka hili swala kwa mwanangu.
I have taken the matter to my son. Hallelujah.
Haleluya.
Women of the church.
Wanawake wa kanisa, wanawake wa kanisa, mko hapa?
Women of the church. Are you here? Are you here?
Mko hapa?
Who wants to pray with me?
Nani anayetaka kuomba pamoja nami?
Who wants to pray with me?
Nani anayetaka aombe pamoja nami?
That our Lord Jesus Christ may change our water into wine,
ili Bwana wetu Yesu Kristo abadilishe maji yetu yawe divai,
may change your children into the kind of children you want, change your husband into the kind of man you want, change your business into the kind of business you want.
abadilishe watoto wako kwa aina ya watoto unaowataka, abadilishe mume wako kwa aina ya mwanaume unayomhitaji, kubadilisha biashara yako iwe aina ya biashara unayotaka.
How many women are here who would like to get a new experience here in Ititi?
Wakina mama wangapi walioko hapa wanaotaka uzoefu mpya hapa Ititi?
Ititi.
Ititi hapa.
Ititi.
Ititi.
If you want a new experience for yourself, new ministry in your union,
Kama unataka uzoefu mpya kwa ajili yako, huduma mpya katika union yako, simama katika miguu yako.
stand up on your two legs.